Hataki umsahau, anakutaka umrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anasema ya kwamba tangu hapo mwanzo alipokuumba, alikuumba ili umwabudu, alikuumba ili umwabudu, lakini anasikitika ya kwamba nyakati hizi mwanadamu amemsahau muumba wake. Ni kama mzazi aliyemzaa mtoto wake, mtoto akawa mbali na yeye, mzazi anapata maumivu, anaumia. Ndivyo Mungu anavyotulilia jioni ya leo, anakuambia mwanangu, nirudie, maana nimekuumba kwa sura na kwa mfano wangu.
Amina. Amina. Ndio.
Kwa nini umegeuka kuwa hivyo?
Ndio.
Kwa nini umekuwa hivyo?
Ndio.
Kwa nini umenisahau?
Ndio.
Sauti ya Mungu jioni ya leo imekuja kukukumbusha ya kwamba Mungu amekuumba kwa sura na kwa mfano wake, ameweka tabia yake Mungu ndani yako. Umegeukaje leo? Hiyo tabia unayoifanya umeipata wapi? Baba yako kukuumbia hiyo tabia, maana amekuumba ukiwa mtu mwema, amekuumba ukiwa mwanadamu mwema.
Ndio. Ndio.
Hiyo tabia wewe nayo umeipata wapi?
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Utakuta mwingine amesahau muumba wake, anasema kwamba siwezi kuishi bila kunywa pombe. Mungu anasikitika, sauti yake inakulilia.
Hapo.
Utawezaje kusema ya kwamba siwezi kuishi bila pombe wakati aliyekuumba ni muumba wako? Na jioni ya leo anasema ya kwamba umrudie, maana hakuna tena wakati, hakuna tena wakati wa kupoteza. Nyakati tulizo nazo zimekwisha.
Ndio.
Anasema turudi kwake, anasema turudi tumwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Alikuumba uwe mke, uwe mke mzuri, alikuumba uwe mume mzuri, alikuumba ili upate mume wako uzae na dunia iongezeke. Lakini kwa nini umekuwa hivyo ulivyo? Kwa nini umekuwa hivyo ulivyo? Umefanya uumbaji wa Mungu udhoofike, umefanya Mungu adhoofike, umefanya Mungu ahuzunike, kwa sababu umesahau kusudi la Mungu la wewe kukuumba. Mungu alikuumba ili umtumikie.
Ndio.
Mungu alikuumba ili ukae vizuri, uzae, dunia ipate kuongezeka, uishi maisha ya furaha na ukiwa na ndoa yako, uishi maisha ya amani.
Eh. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Lakini leo mwanadamu umegeuka na kumsahau muumba wako.
Eh. Ndio.
Mungu anasema rudi kwake, rudi kwake kwa muumba wako aliyekuumba.
Ndio.
Anakulilia jioni ya leo, sauti yake inakutaka, anakwambia njoo kwake ili akupumzishe, njoo kwake ili akupumzishe. Bwana